Ni sharti unapokwenda kusijidi uambatanishe kabisa ile sehemu, kama ni mswala au ni busati liko chini, uambatanishe ile sehemu unayokwenda kuisijidia, yani pale unaposijidi pale bapa lako la uso au baadhiha, au sehemu ya bapa la uso likaguse sehemu ile, makshufan, hali ya kuwa liko wazi. Mfano busati letu hili au mswala wako au umetandika nguo yako na sali, basi bapa la uso sio kama hivi nilivyovaa kofia. Kofia wakati wa kuswali unairudisha hivi, tunaelewana? Narudisha hii sehemu iwe wazi, ili hii nyama ya bapa la uso ikaguse pale unakosijidi, na isije ukawa unasijidi umevaa hivi, alafu unasijidia hapa. Tunaelewana Waislamu? Hii desturi iko inazoeleka sasa hivi, watu wengi tunawaona wana kama ni kofia yake ya mpira anaivuta mpaka naam, kisha akaenda kusijidi, anasijidi hivyo hivyo. Tunaelewana? Sehemu hii iwe wazi wakati wa kusijidi, ama sio wakati wa kusijidi utavaa, hata ukivaa kama hivi nilivyovaa hamna tabu. Ehe. Kama kutakuwa hapo kichwani mwake kuna kilemba au kofia, basi pamestiri sehemu ya kusijidi. Fa idha lam yasjud ala shay'in min al-lahm, kama sehemu ya ngozi yake au ya nyama yake ya bapa la uso haitosijidi isipokuwa kukawa kuna kitu kiko kati ya ile ngozi na mswala, kuna kitu kimezuia kama hivyo kilemba au kofia, lam tasiha salatuhu, swala yake haitoswihi. Lam tasiha, swala yako batili. Utakuta watu wanarudisha kofia yako nyuma au kilemba chako rudisha nyuma, wakati ule unasali rudisha nyuma. Ukimaliza swala yako weva,